Vyama Vikuu vya Ushirika vinavyojishughulisha na kilimo cha zao la pamba chini ya umoja wao wa TANCCOP vimepanga kwenda kukutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ili kumuomba aangalie upya maamuzi ya serikali ya kusitisha uuzwaji wa zao la dengu kwa njia ya stakabadhi ghalani. Uamuzi huo umetokana na agizo ambalo limetolewa hivi karibuni na Naibu waziri wa kilimo nchini Hussein Bashe, ambapo mbali ya kuagiza kuachiwa kwa magari yaliyokuwa yamekamatwa yakiwa na dengu, pia alisitisha utaratibu wa uuzwaji wa dengu kwa mfumo wa stakabadhi ghalani.
Sisi mradi wa pamoja wa vyama vya mikoa ya kanda ya Ziwa na Kati tumeamua kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aangalie hasara zilizotokana na mchakato huu wa ununuzi wa mfumo wa stakabadhi ghalani. Aangalie hizo hasara zitakwenda wapi. Tumefanya mchakato kwa hela za wananchi, hizi hela za wakulima. Basi yeye mwenyewe ndio alitangaza huu mfumo, ameutangaza yeye, na tarehe 12 mwezi wa 8 ameongea na wakuu wa mikoa wote, akawaagiza wasimamie mfumo wa stakabadhi ghalani. Leo tena anapatikana mwingine anazuia. Sasa yeye ndio atatuambia kwamba huu mfumo alitangaza sio halali. Kama alikosea kutangaza sio halali, nani atalipa hizi gharama?
Ni kweli nimesikia tangazo la Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, ambalo limetolewa na limesainiwa na Waziri wa Kilimo kusema kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani umesitishwa. Lakini maamuzi yao tumeyapokea, lakini yana madhara makubwa, hasa kwa sisi vyama ambavyo ilikuwa tayari tumeshaandaa shajala na vitu vingine vingi. Tumeenda huko vijijini, tumetoa elimu kwenye vyama, kwa halmashauri, faida ya mfumo. Wakulima baadhi ya sehemu wameshakusanya dengu, lakini baada ya kuja hili tangazo kuna athari kubwa sana kwamba elimu haijatoka. Elimu imetoka, TMX wamekuja, watu wa maghala wamekuja, tumeenda vijijini. Mimi mwenyewe nimezunguka Singida nzima, nimezunguka kwa ajili ya kutoa elimu. Elimu ipo, bado wanahitaji kutafakari upya. Ni mfumo rafiki, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni mfumo ambao unamsaidia mkulima. Sasa kama wameona hivyo wao, na sisi tunasema tunahitaji kukaa pamoja na waziri na serikali ili tuweze kutafuta ufumbuzi wa haya matatizo.
Wajumbe hao wa bodi ya TANCCOP wameshtushwa na agizo hilo la Wizara ya Kilimo ambalo wamedai mfumo wa stakabadhi ghalani awali uliagizwa na serikali uanze kutumika katika msimu wa mwaka huu kwa mazao ya choroko na dengu.
Mfumo haujawazuia wanunuzi kununua dengu. Mfumo unawataka waje wanunue kwenye ghala. Kwa nini waziri anataka wakanunulie kule kwa wakulima? Tunakusanya kule kuondoa wale wanunuzi wote wa katikati na hata hao wakubwa nao wataka kwamba anataka kujenga wanunue, waikute dengu imeshakusanywa. Kwa nini anataka ikanunuliwe kwa mkulima mmoja mmoja kule, wakati sisi tunawarahisishia waje kununua kwenye ghala? Nini hasa lengo la kutaka hivyo? Hilo ndio nashindwa kuelewa, na yeye hakulieleza. Aliwataka tu razi hao wafanyabiashara, lakini hata wakulima hawakutakwa razi kwa sababu tayari mazao yao yameshakusanywa na hata hatujui tunafanya nini nayo, maana yapo kwenye ghala sasa hivi.
Kwenye haya mazao mchanganyiko ndengu, TMX wamezunguka Tanzania nzima, wamekuja kutoa maelekezo kwenye chama kikuu cha CCU faida na nini na madhara ya kutotumia stakabadhi ghalani. Tukaiona ni nzuri, lakini iko kwenye mfumo sasa. Ninashangaa uongozi unasema kwamba elimu haijatolewa. Nani atoe elimu? Anayetoa elimu ni chama kikuu. Nilikuwa ninaishauri serikali tukutane na mrajisi, tukutane na waziri wa kilimo na ushirika, tukutane na tume ya maendeleo. Huu mstakabali usiwe unaiumbisha serikali na usiwe unamnyanyasa mkulima. Tukienda hivi tunamvunja moyo. Mkulima alikuwa na tija sana mwaka huu, kama sasa hivi wanahitaji sana kulima ndengu, wanahitaji sana kulima pamba, lakini katika mwenendo wa kuyumbayumba hivi kubadilika kwa mara kwa mara kwa sera, inaonekana mkulima anavunjika.
Msikilize hapa mmoja wa viongozi wa chama cha ushirika cha msingi AMCOS cha Ikumbo wilayani Shinyanga, Paulo Gwanchele akielezea hofu ambayo tayari imewakumba wakulima kuhusiana na zuio hilo.
Kama mwenyekiti wa chama cha msingi cha Ikumbo ambaye mazao yao nimeyakusanya na kuyasafirisha mpaka ghala kuu, wanaanza kulisakama sasa ulimaji wenye mazao hao kwamba sasa sisi ndio tumepoteza mazao yetu. Kama ni hivyo sasa hapa uondoki. Sasa baada ya kuambia hivyo nikaona kwamba nikimbilie kuna ambako naweza nikapata msaada, nifanye nini? Kwa sababu mazao kweli yako huku na wanasubiri mnada, mnada haupo. Maana walikuwa wanategemea kwamba baada ya mnada malipo ya pili yatatoka, na ndivyo walikuwa na hamu hivyo, na ndivyo baada ya kuitika kwa wingi, basi walikuwa wanasubiri kwamba waje wapate malipo ya pili. Sasa dalili hayo hakuna sasa. Kwa hiyo mpaka sasa mimi niko hapa nashindwa hata kurudi. Kwa hiyo sasa mimi nashindwa kuelewa kwamba serikali inaangalia kigezo kipi mpaka kivunje huo utaratibu. Kwa sura hiyo mimi naona kwamba labda mkulima sasa hathaminiki. Hana thamani yoyote katika upande wa nani wa serikali. Kama wanazidi kumgandamiza, aponee wapi?
Nao baadhi ya wenyeviti wa vyama vikuu vya ushirika vya Shileku, Sifaku na CCU wanaelezea juu ya hasara ambayo wataipata iwapo serikali itaendelea na msimamo wake.
Kama nilivyosema, moja ya madhara makubwa ni dengu zimekusanywa sehemu, na nimesema malendi, lakini kumbuka kwamba najua kabisa kodi za serikali hazitalipwa. Na mifuko, narudia tena, pembejeo sisi tumepeleka Chajala, nimepeleka vitabu, nimepeleka mifuko, nimepeleka mizani. Sasa hivi sina kazi nazo, tazipeleka wapi? Sasa sijui tunafanyaje. Sasa wakiondoa ushirika, jua kabisa mkulima anapoteza. Na hata hawa wafanyabiashara wanaopiga kelele sio wafanyabiashara wenyewe, hao ni watu kati wenye vigunia viwili 10 20 wanapewa fedha, lakini mfanyabiashara mwenyewe halisi anautaka mfumo kwa sababu anaenda kupata bidhaa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ushirika uko mashakani. Nadhani sasa kuna kazi ya kukaa na serikali tuone njia rafiki ya kuhakikisha mfumo huu haufi, kwa sababu ni kwanza ni rafiki, lakini pili ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni mkataba baina ya serikali au Chama cha Mapinduzi na mwananchi, ni mkataba wa miaka 5. Ilani wameitengeneza na Watanzania walisoma wakaikubali.
Jipanga kiasi kikubwa sana, kuna gharama nyingi mno tumetumia, maana yake tumeingia mikataba na watunza ghala, lakini vile vile tumekopa pesa kutoka benki, unaona, kuhamasisha maandalizi ya shajara na vitu vingine vingi pamoja na uzinduzi, vyote vilichukua pesa nyingi sana. Sasa kutokana na gharama hizo tukiahirisha, maana yake ni chama cha ushirika kinakuwa, vyama vya ushirika vinakuwa hasara, na hasara hiyo itarudishwaje? Hakuna namna ya kuirudisha. Lakini pia hatuwezi kuambia tena wakulima chochote, tunashindwa, tutawaeleza nini ili waelewe? Tuliwaeleza na sheria wakaelewa kwamba serikali yao ina nia njema ya kuwapatia nini masoko ya ushindani. Sasa leo tunashindwa, tunatafuta maneno ya kuambia, tunakosa kwamba tukawaambie nini kinyume chake, kwamba sasa hawapati bei ya soko shindani, badala yake sasa wanakwenda kufanya nini? Kurudi kwenye tabu ile ile ya kugongwa kwa shilingi 800.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.